Baba.
Muda ndio huu, lazima uingiliwe kimwili na mimi. Hiyo ni mila na desturi ya familia yetu. Kwa nini hauelewi wewe? Hebu acha upumbavu wa akili.
Naogopa baba.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Nisikilize. Hata mama yako mzazi kabla mimi sijamuoa aliingiliwa kimwili na babake mzazi, mimi ndo nikamuoa. Na wewe ushafika wakati wa kuolewa, lazima uingiliwe kimwili na mimi baba yako ndo uolewe. Acha ujinga. Hebu nipishe. Nisikilize. Huyo sijui nani mwenye kelele anagonga mlango saizi usiku. Naenda kumsikiliza, narudi hapa. Leo lazima tulitimize hili.
Sasa hizi
Salama. Vipi, mbona usiku?
Samahani ndugu yangu kwa kuvamia usiku huu. Unajua mimi kazi zangu huwa nafanyaga mchana na asubuhi. Kuna wakati nakosa muda kabisa wa kufanya shughuli zangu binafsi. Lakini swala ambalo limenileta hapa ni kuhusu yule kijana. Yule kijana anasumbua sana. Anahitaji kupata jibu lake. Na kama unavyoelewa ndugu yangu, kazi zetu sisi washenga ni kupokea taarifa na kupeleka taarifa. Kwa hiyo haka kanafasi nilikokapata kwa usiku huu nikaona nikatumie vyema ndugu yangu. Nataka kujua vipi mwafaka wake wa hili jambo.
Sijajibu bado.
Kwa nini hujajibu? Shida ni nini labda hapo? Labda kuna kitu ambacho kimetokea cha sintofahamu ama kuna tatizo lingine ambalo liko binafsi.
Hivyo una akili timamu wewe?
Mimi?
Nakuuliza una akili timamu? Usichokijua mimi ndio baba halali wa huyu binti. Kwa hiyo mimi ndio na maamuzi ya kila aina. Kwa hiyo hupaswi kuniuliza mimi kwa nini haujajibu. Wewe nani? Au ndo mshenga mwenye kielele? Nisikilize. Nitajibu pale mimi ninapohitaji na sio kupangiwa na mtu yoyote. Wewe vipi? Hebu ondoka.
Lakini at least ningepata hata angalau cha kukipeleka kule. Shida ni nini labda? Au sipaswi labda?
Hivi unanielewa au? Au mimi naongea lugha gani hapa? Nisikilize. Mimi nahitaji kwenda kulala. Sihitaji usumbufu saa hizi usiku. Unajua muda umeenda sana. Hayo maswala mimi weni sijui kazi, sijui nimebanwa na kazi, mimi hayanihusu. Subiri mimi mpaka nitakapojibu, utakuja kufuata hayo majibu. Ondoka.
Imekuwa hayo ndugu yangu. Basi sawa, samahani ndugu yangu.
Sonia, Sonia. Wewe mbona kwa mpumbavu? Fungua mlango wewe. Unajiona mjanja eh? Hiyo sio dawa lakini.
Nimetoka kwa baba wa yule binti sasa hivi. Dhumuni la kwenda muda huu ni kwa sababu kesho nasafiri. Alafu mchana nakuwaga sina nafasi. Na kuwa nafanya majukumu yangu binafsi. Na ndio maana nikaona hili swala leo nilifuatilie mpaka nijue mwisho wake. Lakini kwa majibu ambayo nimeyapata pale, I say sio rafiki. Ila ninachokifahamu mimi na wazee wetu wa zamani Walitusii sana, kosea vitu vyote lakini usikosee kuoa. Kwa jinsi nilivyoiona ile familia, kutakuwa kuna mushkeli.
Unamaanisha nini kusema hivyo Shekhe? Au kuna tatizo lolote lile?
Shida hapana. Na ndio maana nikasema hili swala nitalifuatilia na mpaka nitajua mwisho wake, ila mpaka nitakaporudi.
Unajua nini shekhe wangu? Mimi mpaka nachukua maamuzi ya kumuoa mimi Sonia ni kujaribu kujiepusha na dhambi ya udhinifu. Ndio maana nimechukua maamuzi ya kumuoa, nimfanye awe mke wangu. Hiyo dhambi mimi siitaki tena kwa muda huu. Nataka nimweke awe mke wangu, niishi naye ndani.
Unajua Mfinanga, katika hili swala ambalo unalitafuta kwa wakati huu, unatakiwa uwe na subira hali ya juu, kwa sababu hata dini yenyewe inazungumza subira ni ibada, na mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba hili jambo kama umeliamua kweli ulifanye, basi utampata Sonia. Kama kweli ni wa kwako, basi utampata, na hili swala nitaling'ang'ania mpaka nahakikisha linafika mwisho wake.
Basi sawa, haina shida shekhe wangu, mimi nitaendelea kukuvumilia.
Basi sawa shehe wangu Mfinanga, mimi ngoja nikapumzike.
Asante sana, usiku mwema.
Haya, nawe pia.
Shikamoo baba.
We Sonia. Sonia binti yangu, ili nalokuambia kila siku, unaweza kusema labda mimi ni baba wa ovyo, lakini swala ambalo lipo tangu enzi za mababu na mababu, hata mimi mwenyewe nimelikuta. Kwa hiyo binti yangu, acha ubishi, tulimalize hili jambo ili mambo mengine yaendelee. Narudia tena kukuambia, hata marehemu mama yako kabla mimi sijamuoa alianza kuingiliwa na baba yake, alafu mimi ndo nikamuoa. Binti yangu, unajua fika kabisa wewe umetolewa barua na unataka kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo acha ubishi, tulimalize hili uende kwenye ndoa yako. Nisikilize, nenda kachote maji, ukirudi tulifanye hili swala. Isipite siku ya leo bila hili jambo kulifanya. Sawa? Nenda,
Baba, bado tunaishi nawe.
utanielewa tu.
Shangazi, hivi kuna mila gani ambayo inaendelea katika familia yetu ambayo anatakiwa mtu kuifanya kabla hajaingia katika ndoa?
Mila ninazozifahamu mimi, binti kabla ya kuolewa anafundwa jinsi ya kwenda kuishi na mumewe, kisha anaolewa. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hamna shida shangazi, ila nilikuwa na kuomba kwa kipindi hichi karibia ya ndoa yangu ningekuja kujiangalizia hapo kwako, unielekeze mambo kidogo kidogo ya ndoa mpaka pale nitapoingia katika ndoa yangu.
Basi hamna shida, mimi nitakuja kuongea na baba yako, utakuja kukaa. Mbona umeguna?
Hamna shangazi, acha nielekee kisimani.
Unajua nini Sonia mpenzi wangu? Mimi kuna kitu kidogo sijakielewa. Toka nitume barua nyumbani kwenu, nashangaa sijapokea majibu ya aina yoyote. Alafu kitu kingine Sonia, mimi sitaki kushiriki na wewe tendo la ndoa kabla sijakuoa. Nataka nikufanye wewe mke wangu, alafu mambo mengine yataendelea.
Mfinanga mpenzi wangu, tafadhali ningeomba uwe mvumilivu juu ya hili. Wakati ukifika baba atajibu tu hiyo barua. Baba huyo amekona, anaenda kuvua samaki. Sasa usiondoke bila kumsalimia. Acha niende.
Shikamoo mzee.
Hivi wewe kweli unataka kumuoa binti yangu?
Ndiyo mzee wangu.
Sasa umepata wapi idhini ya kukaa naye pale na kuongea naye? Uone unanivunjia adabu? Eh?
Samahani mzee wangu.
Labda nikuulize swali. Kimfano wewe ndio baba, alafu mimi ndio wewe, alafu binti yako nakaa naye kama vile, ungefurahi? Ushawahi kufanya naye tendo la ndoa?
Hapana, sijawahi kufanya naye kitu chochote kile.
Sasa kukaa naye kama vile uone kama utashawishika kufanya naye tendo la ndoa? Wewe unanikosea. Sasa nisikilize. Ole wako nikuone naye siku nyingine umekaa naye kama vile. Barua sitoijibu, na nitachokufanya kijiji chote hiki kitaniona mimi Doko sio mtu mzuri. Mshenzi mkubwa wewe. Alafu umekuja hapa mimi navua samaki, unaniongelesha ongelesha samaki nafukuza. Wewe wapi wewe? Eh? Pumbavu, shika huu mti. Shika. Hakikisha unaniletea samaki nyumbani. Ole wako usije na samaki nyumbani.
Baba, bado tunaishi nawe.
Sonia. Sonia.
Abe baba.
Umejiandaa? Nisikilize binti yangu. Kama hujafunzwa na mimi baba yako, unataka kufunzwa na nani? Unafahamu fika kabisa mama yako kashatangulia mbele ya haki, na hapa nimebaki mimi baba yako. Napaswa nikufundishe hili uende ukaishi vizuri kwenye ndoa yako. Binti yangu, Hii ni mila, lazima tulitimize hili. Sasa niambie, tunaenda kufanyia katika chumba chako au chumbani kwangu? Na kama huwezi kukubali, inabidi nitumie nguvu. Sasa niambie, upo tayari kufanya au taki?
Samahani baba, naomba niende msalani mara moja.
Unamaanisha umekubali, si ndio?
Eh.
Nenda haraka. Sonia. We Sonia. Sonia.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante kaka.
Karibu ukae. Sasa swala la mimi kujibu barua linanihusu nini? Kujibu barua idhini lazima atoe mwenyewe muolewa. Mimi baba napitisha tu. Kama umekuja na jambo lingine zungumza, lakini swala hili la kujibu barua naomba tuliache.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kuna jambo lingine nataka nikwambie. Nilikuwa namuomba Sonia nikakae naye kwa kipindi hiki, nimfunze jinsi ya kwenda kuishi na mume mpaka pale atapofikia muda wa kuolewa.
Sasa wewe mchukue Sonia ukakae naye. Mimi hapa kufagia atanisaidia nani? Kuchota maji atanisaidia nani? Kupika atanisaidia nani? Na unafahamu fika katika hii nyumba nakaa mimi na Sonia tu, hakuna mtu mwingine. Muda mwingine mimi nakuwa shamba nalima, wakati mwingine mimi naenda bwawani kuvua samaki kwa ajili ya kupata kitoweo. Sasa wewe mchukue Sonia, mimi naishiishi vipi hapa nyumbani? Alafu ukamwelekeze kuhusiana na ndoa wewe, hali ya kuwa mwenyewe umeshindwa kukaa mbilini, alafu ukamwelekeze binti yangu mimi kuishi katika ndoa. Unataka kuniharibia binti yangu?
Kaka, huko ni kunitusi.
Ha? Nakutusi? Nakutusi, nakwambia ukweli. Leo ndo naamini kwamba ukweli unauma. Nisikilize dada, kama una neno lingine la kuzungumza, nenda nyumbani kwako. Mimi nimechoka kuongea ongea.
Baba oh.
Kijana, kuna binti nilikuona naye kule maeneo ya mtoni. Sasa Inaonyesha dhahiri kwamba yule binti uko na mahusiano naye. Labda kuna ukweli wowote katika hilo?
Yule ni mwanamke ninayetegemea kumuoa hivi karibuni, na nishamtolea mpaka barua.
Jambo zuri, na hata Mungu anapenda jambo la namna hiyo.
Katika bwawa ambalo ulivua wewe inaonekana kuna samaki wengi sana kuliko bwawa nilovua mimi.
Ni kawaida. Wewe hao samaki umewavua kwa ajili yako wewe mwenyewe?
Hapana, hawa nampelekea baba mkwe wangu.
Sawa, basi kamata hawa samaki, utampelekea huyo baba mkwe wako. Kamata. Lakini kuna kitu nataka nikuulize. Huyu binti tangu umeanza mahusiano naye, ilishawahi kutokea hata siku moja umefanya naye chochote?
Kufanya naye nini yani?
Wewe ni mtu mzima. Namaanisha kufanya naye tendo la ndoa.
Kwani wewe ni nani? Mbona unaniuliza maswali ambayo mimi siwezi kuyajibu?
Naitwa Kizoka Ukuti Mwana Kitambala la Ng'onyo, Nzukulu wa Ngendelaasi, ama apatizanska ama akunte zikaya ama agozi. Au umekasirika mimi kukuuliza hivyo?
Hapana, sijakasirika, ila maswali yako ni magumu sana.
Wakubwa wanasema bozi jako leke utende mwangalo mbwegangu. Nenda kapeleke au samaki.
Vipi? Mbona uko hapa?
Shangazi, mimi nimekuja, nilikuwa naomba leo nilale hapa.
Ulale hapa? Wakati mimi ndio kuongea na babako amekataa kata kata. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Unajua nini shangazi, mi kuna jambo linanitatiza sana.
Wewe unataka vita na mimi eh? Zawa kwako, mgumba mkubwa wewe.
Kaka.
Samahani mzee wangu, najua nitakuwa nimechelewa, ila nimebahatika kupata samaki hawa.
Safi sana. Kwenye hilo umefaulu. Sasa unaelekea kuwa mkwe wangu.
Mimi ndiyo Doko. Kuna mpuuzi mmoja alishawahi kuimba, mchawi Doko anakomesha waganga, anakomesha mabinti. Ndiyo mimi. Umefanikiwa kuniletea samaki.
Sasa kuna mtihani mwingine nataka nikupe. We Sonia,
Abeba.
chukua wale samaki ukawaandae kwa ajili ya kitoweo cha usiku, na usitoke mpaka narudi kwa ajili ya lile jambo letu. Nenda kachukue.
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba.
We kijana, nifuate. Umeiona ile nyumba ile?
Ndiyo, nimeiona.
Katika ile nyumba kuna mdada, sio mrefu, ana mwili mweupe. Nataka uende hadi pale ukamtongoze, ikiwezekana ufanye naye tendo la ndoa na umpe mimba. Najua utajiuliza huyu baba mkwe mtarajiwa wa aina gani anakupa mtihani wa aina hii. Lakini kilichojificha katika familia yetu kuna mila. Kijana yoyote akitoa posa lazima tumtesti, ni rijali? Anaweza kumshughulikia binti yetu vilivyo? Sasa mtihani ninaokupa mimi ni uende katika ile nyumba ukamtongoze huyo mdada na umpe mimba. Kwa hiyo unapaswa uende bila kusitasita, bila kuogopa. Nenda. Nenda.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Bila shaka wewe ndo Lei.
Kijana, naona umefika mpaka nyumbani kwangu. Umepajuaje hapa?
Kumbe unijui eh? Mimi ndio Kizoka Ukuti mwana Kitambalala Ng'onyo, mzukulu wa Ngendelasi, ama patizaska ama kuntezikaya ama gozi. Utaona.
Kumbe ulikuwa chooni eh? Nilijua umenikimbia kama mara ya kwanza, na inaonekana kabisa tayari ushafanya maandalizi kwa ajili ya tendo. Vizuri sana. Hiko ndo nilikuwa nakitaka mimi, sio kunisumbua. Sasa basi, elekea mwenye chumbani kwangu tukamalize kufanya hili tendo.
Hivi we baba wa aina gani? Leo hii hapa kijijini wakajua mimi nimeingiliwa na babangu mzazi mwenyewe, watanichukuliaje mimi? Nataka uniambie baba, umenileta hapa duniani kwa ajili ya kuja kunitesa ili uninyanyase? Niambie baba, au unataka kuniaibisha? Unataka kunifezesha?
Ulichokikosea wewe kuzaliwa kwa baba mimi. Ulichokosea wewe kuzaliwa katika familia ambayo ina mila, binti akitaka kuolewa lazima aingiliwe na babake mzazi. Sikia, mimi ndo Kipala Ingwe, ukipenda niite Doko. Oya, wenye vipara huwa hatuchekeshi. Hii ni mila, lazima itimizwe. Uko kulia kwako hakunisaidii chochote, kwa sababu hii mila hata mimi mwenyewe nimeikuta. Ilikuwa enzi na enzi, mababu na mabibi. Sasa hata wewe inabidi ufanyiwe kama alivyofanyiwa bibi yangu mimi, kama alivyofanyiwa mamangu mimi, kama alivyofanyiwa mamako wewe mzazi. Sikia, hata wewe ungekuwa mwanaume, binti yako anataka kuolewa, lazima ungemuingilia kama mimi ninavyotaka kukuingilia wewe. Usinitishe na hayo machozi yako, usinitishe na iko kilio chako. Tena leo ukinisumbua nitakutendea hata kwa nguvu. Twende.
Ha. Kumbe kaka anataka kumwingilia binti yake.
Sio binti yangu tu, hata wewe naweza kukuingilia. Mpuuzi mkubwa wewe. Mara ya kwanza nilikwambia nini? Sitaki unifuatefuate katika maisha yangu. Kinachokufanya mpaka unakuja kunichungulia hapo kipindi mimi nazungumza na binti yangu haswa ni nini?
Kisokonyoko, dunga yembe, hueleweki mbele wala nyuma. Mpuuzi mkubwa wewe. Toka hapa. Toka! Toka! Sonia! Sonia!
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba.
Wewe unataka vita na mimi eh? Kihelehele chako kitakuponza. Wewe unanitafuta nini mimi? Eh? Sasa nisikilize. Binti yangu nyumbani ameondoka. Usinitafute ubaya dada. Yaani mimi kuua udugu dakika chache sana, sio fi hata kidogo. Yaani kukwambia mimi wewe sio dada yangu, sio fi. Hiki unachokitafuta utaniona mimi mbaya. Sasa basi, kabla hili jua halijazama, namtaka binti yangu awe amerudi nyumbani. Maana nimeingia ndani kwako kila chumba sijamuona. Wewe utakuwa unajua binti yangu alipoenda. Yaani wewe kiuchawi hauniwezi, kipesa hauniwezi. Kuna watu waliimba kikulacho kiko nguoni mwako, rafiki yako ndiyo adui yako. Mpuuzi mkubwa wewe. Na wewe ndo umejua mimi nachotaka kumfanya binti yangu. Sasa nikimkosa binti yangu na kufanya wewe.
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba.
Wewe Mfinanga yuko wapi? We mbwa, binti yangu nyumbani ameondoka. Kama unaye, ili jua lisizame awe amerudi. Na kama unaye, usipomrudisha utanijua mimi Kipalaingwe ni nani, mimi Doko ni nani. Oya we, oya we, sichekeshi mimi, vita ni vita mura.
Kaka, kuna nini? Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe hata sielewi, ila yule ni babake Sonia.
Najua utashangazwa kuniona hapa na pia utajiuliza nimepajuaje, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Unavyoniona mimi, nafaa kuwa mkwe wako?
Kuwa mkwe wangu?
Ndiyo.
Kwani wewe una binti?
Ndiyo, ninaye. Hebu nifuate.
Finanga.
Sonia. Uliniambia kwamba una binti yako. Ndio huyu Sonia?
Huyu ndio binti yangu Sonia. Unajua kuna kitu kimejificha nyinyi hamkijui. Miaka 18 iliyopita mimi na Bwana Doko tulikuwa ni marafiki sana. Tulikuwa ni watu ambao tukiishi kwa upendo, furaha na amani. Na tulikuwa tukisaidiana katika kila jambo.
Umwaka kufosi,
Yani mtake msitake mpaka mtatuita bosi.
Umwaka Umwaka
Umwaka Wewe kipala ingwe.
Kapaki baba, kapaki baba, kapaki.
Kipala ka usiga.
Umwaka umwaka
Umwaka kufosi, yani mtake msitake
mpaka mtatuita bosi.
Umwaka
Ila kuna siku moja mke wake Doko alinifuata, ambaye ndio mama yako wewe Sonia.
Samahani shemeji, nilikuwa na mazungumzo na yeye kama hutojali.
Wala usijali shemeji yangu, unaweza kuzungumza tu.
Najua wewe ni rafiki mkubwa sana wa mume wangu Doko. Alafu isitoshe wewe ndo chanzo cha mahusiano yangu mimi na Doko mpaka leo hii tumefikia kuoana. Lakini mume wangu mimi ana matatizo.
Kwa jinsi ninavyomfahamu rafiki yangu Doko, sio mlevi, havuti bangi. Sasa ana matatizo ya aina gani? Anakupiga?
Hapana.
Sasa kumbe shida ni nini?
Mume wangu mimi hanifikishi.
Hakufikishi?
Nikisema hivyo na imani unanielewa. Na pia kingine, mimi na mume wangu tangu tumeoana ni muda mrefu sana, lakini mpaka dakika hii hatujabahatika kupata mtoto. Lakini yote ni kwa sababu Mume wangu hana mbegu zinazoweza kunisababishia mimi ujauzito.
Mimi nataka nikuulize kitu shemeji yangu. Sasa unataka mimi nikusaidieje katika hilo? Au unataka nikamfikishie hizi taarifa?
Hapana shemeji. Mimi nilikuwa naomba unihifadhi na nakuahidi siri hii nitaificha mpaka mwisho wa maisha yangu. Sasa mbona unanicheka?
Naona aibu. Mara asubuhi tu nimetoka kula mikalaka na michuzi ya pweza. Nimekubali.
Asante.
Utaruona leo.
Unasemaje? Yaani una mimba? Wewe usinifanye kama mimi sina akili timamu hata mara moja. Unafahamu fika kabisa kwamba mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kukupa wewe mimba. Iweje unaniambia kwamba una mimba? Siwa, usinifanye kama mimi mpumbavu. Usinifanye kama mimi sina akili timamu. Kutokuwa na uwezo wa kukupa wewe mimba, usitake kunidhalilisha.
Habari yako shemeji?
Salama.
Vipi bwana Doko? Maana muda umeenda huu alafu wewe unaendelea kupiga porojo hapa. Twenzetu pwani bwana. Sasa nisikilize nikwambie Siwa. Kumbuka haya mambo sisi tunatakiwa tuyafanye kwa usiri wa hali ya juu. Hatakiwi mtu yoyote yule kujua. Na hata kama atakukaba namna gani, hatakiwi kujua chochote kwamba huo ujauzito ni wa kwangu. Sijui unanielewa? Na hiko ndicho kilichofanya mimi na bwana Doko mpaka leo tuwe maadui.
Kwa hiyo wewe ni babangu?
Mm.
Kumbe ndo maana.
Baba, bado tunaishi nawe.
Nilijua tu kama utarudi. Ndege wa kwangu mwenyewe. Ya nini nikushikie manati? Eh? Kukimbia kimbia kwako hakukusaidii kitu chochote kile. Utakwenda, utarudi, utajificha, mila iko pale pale. Lazima nikuzagamue.
Ndio umeenda kuwaambia, si ndio? Nisikilize. Hata uambie kiasi gani, hakuna mbuzi hata mmoja ambaye mimi namuogopa hapa. Wewe ni binti yangu na mamlaka ya kukufanyia chochote kile, na hawa mbuzi wasinizuie. Sasa nisikilize. Leo wewe ndani utaingia na nitakufanya kile ninachokihitaji. Narudia tena, na nitakufanya kile ninachokitaka.
Usichokijua, nafahamu kila kitu kilichojificha. Kumbe wewe sio baba yangu. Kisasi chako kinafanya haya yote imradi mimi unizalilishe. Sasa leo ndio mwisho. Leo naondoka na baba yangu. Siwezi kulala hapa.
Umegundua kwamba mimi sio baba yako, sio damu yako, si ndio? Unasahau kwamba wazee wa zamani walishai kusema kwamba kitanda kizai haramu. Wewe ni binti yangu. Hakuna hata mmoja hapa aliyenisaidia kipindi napambana na wewe, kipindi na kulea. Wewe wapi wewe? Unajua mimi nimeteseka kiasi gani? Eh? Kipindi wewe unalia usiku na kesha, hao walikuwepo. Oya we, mimi sichekeshi. Mimi ndio Doko. Ukipenda niite Kipalaingwe. Hata kama umemjua baba yako, hawezi kunizuia mimi kwa lolote lile. Tunakwenda ndani.
Baba
Ovyo. Kotopokola konusa. Mtazame kipara chake kama kipugi vile. Yaani mtu akikutazama huo mnyoo wako anaona dhahiri kwamba wewe huna akili timamu. Sasa huo uchizi wako huo usije ukauleta kwangu mimi, Gozi mwana kizoka ukuti, mjukuu wa Kitambalala Ng'onyo. Sichezewi na watoto wadogo. Mimi nimeshindikana, sichekeshi. Naondoka naye huyu binti. Sasa nenda kashitaki popote pale ambapo wewe unahisi ndo mahali sahihi wanaweza wakasikiliza huo upuuzi wako wa kutaka kumuingilia binti yako. Au umekasirika? Kichwa kama ugali.
Baba, bado tunaishi nawe.
Puzi mmoja wewe. Nyinyi ndio wale watu walioimba zamani wale. Kikulacho kimoni nguoni mwako rafiki. Ndio maana kuna watu wa zamani waliimba kikulacho kingoni muoni mwako.
Akresh.
Nini?
Kaka.
Kuna watu waliimba kikula.
Action.
Kuna watu waliimba kikulacho kigongo.
Wewe nani wewe nyosha moja kwa moja.
Hawa hapa wanataka. Ndio maana kuna watu waliimba kikulacho kingo.
Usiimbe hiyo bro.
Basi nisiimbe.
Basi twende. Haimbi tena, haimbi tena, amekoma.
Twende twende twende.
Stand by.
Ameanza kucheka huyu mwepesi. Twende.